Mko tayari nyewe wote wawili kuishia mwanaume mmoja?
Mimi sipo tayari.
Wa nyuma. Sasa sikia.
Unazingua sasa mwanangu, unazingua.
Wewe usikimbie.
Njoo, njoo, njoo,
Unazingua mwanangu.
Sikia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
sikia.
Zako mwanangu.
Unaelewa? Sikia sasa.
Njoo, njoo, njoo kaa.
Sikia, wewe njoo tuongee.
Njoo, njoo weka hapa.
Njoo tuongee.
Njoo, njoo kaya.
Njoo tuzungumze hapo, sikia una.
Kaa.
Zingua mwanangu. Kumbe
Sikia.
Poa, mbele tuongee naye huku.
ndio hizo mwanangu.
Unajisikia yaani unajisikiaje wewe bwana?
Chiche njoo kwanza.
Oe.
Umeona mwanangu, unanitia aibu rafiki yangu.
Barabarani jamani. Msishikane.
Nimetia aibu nini?
Sikia hapa ni
Umalaya ndo unaokuponza. Hem, sogea huku, sogea.
Ah, usimpige sasa, usimkunje.
Ndio basi mama.
Ah, huku rodi.
dadangu, mbona mkorofi jamani? Umekuja vizuri, tuzungumze tulimalize jambo. Wewe si mwanaume wako, wewe si mwanaume wako, tunaishi nayo.
Acha umalaya, ni malaya huyu.
Sasa mbona mletea hizi?
Unajua haya matatizo mwanangu, alafu matatizo yanatokea sisi wanaume. So wewe unaelewa mwanangu.
Wewe unaonekana mshali mshali sana.
Ngoja pale nilikuwa napiga nitembee.
Ah.
Yupi sasa pale kati yao?
Yule pale Alfadela mimi nilikuwa napiga tu atembee, si unajua?
Oh, njoni huku tu.
Sasa usilie sasa, yani wapolia ndio unaharibu yanzoma.
Yeah.
Yaani wewe usilie. Msishikane.
Tulia basi mama. Tulia bwana, tulia.
Sikia, njoo tuzungumze hapa barabarani, usimvute hapa barabarani bwana.
Poa, niachie basi, mwambie aniachie. Zima kamera mwanangu.
Aje huku.
Yes. It's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida, niko na mwanangu wa nguvu kabisa, wanamuita nani?
Ya wananiita Chich TZ au sio bwana? Ingia TikTok andika Chich TZ au vipi bwana?
Ya bwana, tuko na jambo moja jamani, tuko na ndugu yetu hapa. Huyu ni dada yangu kabisa jamani, dada yangu wa nguvu. Lakini leo mpaka dada yangu kanipigia simu nimeshangaa sana. Dada yangu anakuaje? Yani leo mpaka nanyanyua simu na samani mwite Zompa, hujui amemfika hapa. Yaani amemfika kwa koo, yani maji ya shingo. Unasemaje Chichi?
Na mwendo ni ule ule tu tunajenga.
Bwana, hapa ni Tegeta unapaita Nyaishozi. Hapa napaita Nyaishozi.
Kwanza kwa nini ametueta stendi bwana?
Dadangu jamani.
Kwa nini umetueta stendi?
Hata nyumbani huja tukaribisha kwa nini juu kwa juu tupokelea huko.
Hapana, nyumbani mamangu yupo na kitu ni kikubwa sana, hakitaki kuongeleka nyumbani.
Jamani tumepokelewa rodi. Maana tumefika tu pale, maana tukaeni hapa. Sasa inakuwaje wageni tunaishia juu juu wakati umetuita? Kwa hiyo nyumbani bi mkubwa yupo jao uongo. Na kitu ni kikubwa sana.
Sana yani.
Bwana Chichi, umeisikia hiyo? Kitu ni kikubwa sana. Mimi mpaka naanza kunitisha.
Tumruhusu tu
Jamani mimi naogopa eh.
tumruhusu atuelekeze au?
Ya, inabidi tufungukie maana mpaka umeniita leo ujue kweli jambo lako sio dogo. Ni mpaka umeamua kunyanyua simu yako na unanicall. Kama hivyo unavyosema kitu kikubwa basi kinaonekana kina ukubwa kweli wa aina yake. Yaani swala zima limekaeje yani maana naona kabisa yani tofauti na Zuu ambaye ninayemjua mimi ambaye ninayemuonaga kila siku. Tofauti na tulivyokuta leo. Changamoto yako kubwa ni nini yani?
Da, mi changamoto yangu kubwa kwa mpenzi wangu yani. Yaani mimi ya
Shemeji yetu huyo. Nani huyu ninayemjua mimi au nani?
huyo huyo Ado.
Ado.
Yeah.
Bwana Ado kaleta mapicha picha.
Nani?
Ado.
Ado.
Eh.
Hivi Ado unamjua mwanangu?
Hapana.
Mimi nishai kuonyesha picha yake lakini sijai kukutana naye. Ado amefanyeje? Ado amefanyeje? Hem, tupo mautamu. Ado amefanyeje?
Bana Ado mi kila nikikutana naye yani,
Msogeze mic.
lazima yani nikishika simu yake lazima nikute kuna mwanamke anachiti naye, yani kuna namba ngeni ambayo inamchatisha na meseji za mapenzi yani.
Kila ukishika simu yake.
Kila nikishika simu yake yani najikuta sielewi kwa nini anafanya hivyo, nabaki yani nikimuuliza unakuta hakunyoshei maelezo, kwa hiyo unakuta yani anatoa kwenye mudi muda wote.
Yaani wewe kila ukishika simu lazima ukute hiyo namba imemcheki Ado.
Yeah.
Bwana. Kwa kweli hilo jambo sio dogo bwana.
Uje kuipigia hiyo namba.
Namba nikaichukua lakini nikashindwa kuipigia kwa sababu nasema hata nikiipigia naweza nikaumia bure, bora hata hapa yani nikaingia.
Leo vipi, uko tayari kupokea matokeo yoyote leo?
Mimi niko tayari, nimeshindwa kumpigia kwa sababu ndo vile vile ningeumia.
Kwa hiyo umeshindwa kumpigia ndio ukaamua tuite sisi. Kwa hiyo ukaona bora sije tutubebeshe msalaba tufe nao wote.
Yani nikasema ya bora niwapigie nyie, huenda nikiongea naye nyie mpo, huenda nitakuwa yani kuna kitu kimoja kitakunyoka, itakuwa sawa.
Kwa hiyo vipi turuke nayo hewani maana tunarekodi ujue. Turuke nayo hewani. Sikia, tunaruka nayo hewani kama mwishoni ikisha vibaya tu post.
Naogopa.
Tunaruka nayo hewani. Sasa namba umesema unayo, si ndio? Wewe nipe namba. Nipe namba. Kama umesema kila siku lazima ukucheki.
Mpe.
Kila siku lazima ukute amemcheki mshikaji.
Yeah.
Lete namba huyu dada yangu bwana, dada yangu.
Nipe namba ya nani? Ya mwanamke au ya Ado?
Ado huyo, eti Ado huyo demu.
Huyo mwanamke ambaye anakuchatisha.
Huyo mwanamke ambaye kila ukishika simu unakuta kamtafuta mshikaji. Huyo ndio tupe namba yake tumcheki hapa.
Tunampigia demu kwanza, si ndio?
Aye, dem tupe namba ya mwanamke.
Hapa ndo Hapa ndipo patamu.
Ama ndio unaikutaga. Sawa, ngoja nichukue.
Damu itamwagika leo.
7.
Au sitaje nachukua.
Tuliza pressure, tuliza pressure. Tuliza pressure.
Ah, jamani namba hii hapa. Namba hii hapa hii. Kwa tumpigie au vipi? Sasa watu mpigie hapa mshikaji. Sasa jamani, mimi namba ameshanipa hapa. Namba ya mke mwenzake. Maana wewe ni mke mwenza kwa sababu yeye kila akishika simu anakuta amemchatisha meseji za mapenzi.
Mwenza.
Umeona bwana, kwa ngoja tumpigie hapa huyu mwenzako usilie sasa, na mjishikilie.
Maskini. Maskini. Ya.
Wewe ndo wajifanyaga nunda, roho yamekukuta naye unaanza kuwa jicho jekundu vipi?
Baba babanya. Oh.
Tulia hapo. Watu mpigie hapa mshikaji,
Tuanze kubembelezana baba, tusolve tatizo.
tumsikilize. Eti mshikaji tumpigie huyo bidada. Simu inaita inaita inaita. Inaita. Halo, habari?
Hello, salama, habari?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Ah, samani unaongea na Zompa.
Zompa?
Ah, unaongea na Zompa, mimi ni mhakiki wa mahusiano kama unanifahamu. Unajua?
Ah, huyu wa TikTok huyu.
Atakuwa ndo huyo huyo.
Yaani, kwani shida yako nini?
Sikia sasa, mimi dadangu sijakupigia ili nikufanyie challenge. Kwa hiyo naomba uwe na amani, sawa?
Ndio.
Swala zima ambalo limenifanya nikupigie bwana, mimi kuna kipengele nimekucha. Dadangu naomba unielewe bwana, sio challenge, nakuomba sana, sio challenge.
Hapana, yaani kwanza siwezi kukuelewa kakaangu.
Sasa nisikilize.
Yaani ukimpigiaga mtu simu ni kwa ajili ya challenge. Sina muda, siko na muda kwanza.
Nisikilize kwanza basi. Mimi nimekwambia wallahi tena nimefunga mwezi wa Ramadhani.
Hapana, siwezi kukusikiliza, mimi najua.
Hapana, sikufanyi challenge. Sikufanyi challenge. Hapa nina shida nimekutana nayo, ndo nimepewa namba yako kwamba kuna mtu ana tatizo hapa, nimepewa namba yako.
Mimi nakujua, no, nakujua. Yaani singekujua kakaangu. Nakujua vizuri sana tu.
Hem, Samani, uko wapi?
Siwezi kuja. Siwezi kukusikiliza. Nipo Tegeta kwa ndefu.
Jamani, mimi dadangu niko hapa kwenye Ishozi. Nakuomba uchukue usafiri wote uje hapa, mimi nitalipia. Kama ukikuta ni challenge naomba uondoke. Nakuomba. Yaani ukikuta ni challenge naomba uondoke. Sio challenge, nakuomba sana.
Okay, nimekuelewa.
Unakuja?
Nakuja.
Sawa.
Na ikiwa ni challenge tutagombana.
Ah, sio challenge.
Na ikiwezekana utanilipa.
Mimi nakurudishia nauli yako, nakurudishia nauli yako, njoo. Ukiona ni challenge ondoka.
Sio kulipa nauli tu, utanilipa muda.
Sawa, nitakulipa na muda wako.
Ndio.
Dada mkali,
Okay, sawa, nakuja.
Sawa, Nyaishozi hapo ukishuka kwenye kituo cha daladala cha Nyaishozi hapo utanikuta.
Oh, poa, nakuja.
Sawa.
Haya.
shoga yangu tutapigana.
Wa mtu mwenyewe mbona kama ana spidi sana? Yaani ana spidi vibaya mno, ana spidi vibaya mno.
Kaka hela kupa hatuna na anakuja kwa haya.
Ah, sasa sikia, hii sio challenge. Hapa tumfanyie yeye challenge. Hapa hii tatizo, ushansoma eh? Hii ni tatizo tayari, maana hizi tatizo mtu tayari huyu hapa. Nafikiri tunamalizaje bila yeye kuwepo? Yaani yeye alijua labda tukimuita hapa tunamuita tumwambie sikia mwampige simu mpenzi wake, si afanye vitu gani ndo anachokijua yeye. Ushansoma. Kwa hiyo ngoja aje hapa tuzungumze naye tujue tunafanyaje. Jamani, tumeshampigia simu da bidada hapa.
Usianze kupigana.
Na bidada tumempigia hapa ambaye ni tuseme ndo mwenza na huyu sasa ambao anashare wanaume ambaye anakutaga meseji zake na amesema yuko Tegeta kwa Ndevu.
Ah.
Hapa tuko Nyaishozi. Kwa hiyo tukirudi nyuma hapo kuna Kibo, alafu kuna kituo gani?
Vitu viwili tu.
Kuna vituo viwili na maana ni karibu sana.
Vituo viwili.
Ina maana sasa hivi tu kama akija na pikipiki au nini anafika sasa hivi hapa.
Karibu sana.
Ili tumsikilize ya na yeye imekuwaje kwamba kila siku meseji zake zinaonekana kwenye simu ya bidada hapo, kwamba je, na yeye ni mpenzi wa Ado ama kuna jambo gani ambalo mimi na wewe hatulijui, au unasemaje mwanangu Chicho?
Ya.
Kwa hapa kwa dakika kadhaa, lakini umejiandaa vipi kwa matokeo? Sitaki ugomvi wote utokee Zuu.
Mimi siwezi kugombana. Mimi matokeo yote yatakayotokea ndo hayo, lakini siwezi kugombana naye.
Ehe.
Wewe kabila gani?
Mtu wa Tanga.
Watu wa Tanga wagombaniage mapenzi, si ndio?
Mimi sigombaniagi.
Sasa sikiliza. Ah, mwenzake wako unamkumbuka mwenzake yule?
Ila nataka nijue.
Alisema hivyo hivyo.
Watanga alitoa 800,000. Tulikuwa nayo wiki iliyopita.
Lakini namshukuru Mungu jambo lake lilienda poa.
We.
Alisema hivyo hivyo mimi sigombani. Hapo tulipofika kule akaenda kutupandishia mabuza mpaka akasababisha mazingira ajabu yametokea. Kwa hiyo nakuomba bwana, wewe ndugu yetu, wewe dada yangu.
Ah.
Yule mimi ni kama mdogo wangu, ushansoma. Kwa hiyo usije uka mind, wewe unataka tu kupata uhakika. Na kama ukigundua labda huyu mwanamke kweli ana mahusiano na Ado, usifanye chochote kibaya. Unasoma? Yaani usifanye chochote kibaya, na kuomba sana usifanye chochote kile kibaya.
Uwe na kaba mtoto wake, unajua kaba. Uwe na kaba.
Yaani usifanye chochote kibaya, wewe chukulia tu kawaida.
Ah.
Na ananipigia hapa.
Alafu
Ananipigia. Halo, umefika?
Ndio, nishafika tayari.
Aya, unaiona hiyo fence yenye nini hilo la njano, fence la rangi ya njano hilo. Hapo hapo uliposhuka. Hilo fence la njano, njoo upande wa kushoto utalikuta tumekaa tuko watatu. Hii frame kuna frame fulani utazikuta nyeupe hapa zimefungwa.
kuna frame hapa.
Mbona sikuoni?
Haya. Wewe ukifika utaniona, wewe njoo. Sogea mbele utaniona.
Ah, okay, nimekuona. Haya.
Haya. Yule pale anakuja. Hapo amevalia lichepe fulani.
Umeona mke mwenzio sura hana.
Mwanamke mwenzio anakuja. Kausha sasa. Karibu bwana dadangu.
Mke mwenzio sura hana.
Sasa chichi sijui tukaeje mwanangu, watu tushakuwa wengi.
Lakini mmejaliwa wote mashepu.
Tukaeje mwanangu? Basi wewe dada njoo kae kwa hapa.
Asikae na wewe watu.
Msikae pamoja. Mambo.
Poa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Karibu bwana.
Sasa mbona sielewi? Au ndio ushaanza mambo yako?
Wewe.
Ushaanza kunirekodi rekodi.
Ehe. Ehe.
Hapana bwana.
Nilikwambiaje?
Ehe.
Sikia, sio challenge. Ushansoma. Challenge inakuwaga hivi, umemkuta mpenzi wako. Ungekuwa mpenzi wako ungeogopa. Wewe au kuna mtu unamjua hapa kati yao?
Hamna ninayemjua.
Ndio unatakiwa usikilize ujue swala zima ni nini, ushansoma.
Okay.
Ma dadangu samahani, Zuu umemwona bwana bidada? Umemuona?
Nimeona.
Umemuona? Sasa usiwe mnyonge hivyo jamani. Sisi tunalitatua jambo eh. Ushamuona au sio?
Nimeona.
Bwana yangu samahani, bila shaka wewe huyu dada hapa umfahamu, si ndio?
Simfahamu.
Kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Oprah.
Oprah. Huyu dada humfahamu.
Hapana.
Sasa hapa kuna shida moja mimi nimekutana nayo dadangu. Ndio maana nimekupigia simu. Namba zako amenipatia huyu dada hapa. Na swala zima limekaa hivi kwamba bidada mimi amenipigia simu, ameniambia bwana Zompa samahani, mimi kuna changamoto nimekutana nayo. Nasoma, naomba uje unisaidie. Kwa hiyo mimi ndio aliyoniita. Na swala lake limekaaje? Ni kwamba yeye alikuwa kila akishika simu ya mpenzi wake anakuta kuna namba imemtafuta, anakuta message za mapenzi kwenye simu ya mpenzi wake. Na hiyo namba ni namba yako wewe.
Mpenzi gani?
Tutulie.
Yaani swala lazima ndio hiyo kwamba yani yeye mpenzi wake akishika simu ya mpenzi wake anakuta kuna namba imemtafuta.
Oh.
Na hiyo namba ni namba yako kwako wewe, ina maana tumekupigia hapa ndio umekuja.
Barabarani.
Mpenzi wake yeye.
Ya, kwenye simu ya mpenzi wake huwa anakuta message zako.
Sasa mi nataka kumjua huyo mpenzi wake ni nani.
Lakini wewe mpenzi unaye?
Naye.
Anaitwa nani?
Ado.
Ado, Ado, Ado.
Da, da, umeanza kuchangamka.
Kumeanza kuchangamka.
Tulie.
Mwamba anaitwa Ado. Jamani, swala zima ambalo nimefanya leo, hawa wadada wamekutana hapa.
Ado, haya.
Hawa hawajuani jamani. Hawa wadada hawajuani kabisa. Huyu amekuja zake, anatokea Tegeta kwa ndevu, huyu dada yuko hapa Nyaishozi, lakini hawafahamiani. Swala ambalo nimefanya wamekutana hapa ni mwamba anaitwa Ado.
Ni ado. A, do.
Yaani hapa ni masemi sasa yamekutana uso kwa uso. Yaani hapa ni ajali imetokea yani hapa. Lakini hawa hawafahamiani.
Tulia, usilie.
Ushansoma eh? Hawa hawafahamiani. Dada yangu mpenzi wako anaitwa Ado. Sasa huyo bwana Ado huyo ndio mpenzi vile vile wa huyu dada hapa.
Unasema nini?
Ah, sasa usisimame.
Ah, taratibu, taratibu, taratibu.
Usisimame. Ndio maana simu tuko tumekaa samani. Naomba ukae tuzungumzie hatua kwa hatua.
Maana huyu tumemtia loki katulia.
Pengine hujui chochote.
Yaani Ado mpenzi wake ni huyu hapa.
Huyu ni mpenzi.
Ina maana ana mchepuko nje. Hehe.
Sisi.
Ado huyu nayemjua ni wangu mimi.
Huyo huyo ndio kwamba yeye wewe usimind usipanic, kaa tuzungumze.
Wewe Ado ni mume wako au mpenzi wako?
Mpenzi wangu ila naishi naye.
Wewe unaishi na Ado.
Eh.
Hebu kaa tuzungumze basi. Usichanganyikiwe bwana, mbona vitu vidogo tu hivi tunaweka sawa, au unasemaje?
Yaani mimi siwezi kuelewa. Yaani mwanaume huyu huyu ninayemjua Ado.
Huyo.
Ananichanganya kichwa.
Ndio maana tumekuita kwa sababu hata wewe mwenyewe haelewi chochote. Tunasoma. Wewe na Ado, labda niulize swali. Kwamba wewe na Ado mna muda gani?
Yaani kwenye mahusiano mimi na Ado na miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili.
Wewe unaishi na Ado au Ado anaishi na wewe?
Naishi naye miaka miwili Tegeta kwa ndevu.
Wapi?
Shoga yetu naye.
Miezi 6.
Wewe miezi 6. Oh, wewe upo na Ado miezi 6.
Mimi niko na Ado miezi 6 nashangaa.
Huyu anasema ameishi na anaishi mpaka sasa hivi au ulikuwa unaishi naye zamani?
Mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea.
Mpaka sasa hivi huyu anaishi na Ado na ameishi naye miezi.
Kwa mimi Ado ananichukulia jana. Yaani kwa kumbe alikuwa na mtu wake, yani kaja kwangu kulia.
Sasa sikia.
Yaani miezi 6 kabla hajakutana na wewe tayari alikuwa ashakuwa na mtu. Anaanzisha miezi 6 na wewe tayari yuko na mtu.
Kwa nini mimi hajaniambia? Mimi kaniambia ana mtu.
Sasa hata mimi nikitaka si nitakwambia tu hivyo hivyo.
Ah, huyu anaweza akadanganya. Sio miaka miwili, mimi na sio miaka miwili.
Sasa wewe usimkatalie huyu kusema sio miaka miwili kwa sababu huyu wewe humjui. Shansoma.
Sawa.
Na ndio maana kila siku unakuta message zake. Na maana huyu anaishi naye ndani. Si ndio hivyo?
Eh, ndio naishi naye.
Wewe ulishawahi kuona labda dalili yoyote kama labda Ado ana mwanamke mwingine nje?
Hapana, sijawahi kusikia wala kuona.
Hujawahi kuona dalili yoyote?
Hapana.
Sasa huyo anachatigi na nani sasa huyo? Huyo.
Ah, huyo hapa amesema hivi hajawahi kuchati naye lakini huyu anakutaga message za huyu kwenye simu ya Ado.
Haya haya na okay.
Unanisoma? Sasa Zuu wewe usichanganyikiwe. Mwenzako wa miaka miwili hana hata habari.
Usilie sasa. Oh, yuko pambe.
Wewe wa miezi 6 unachanganyikiwa. Yaani ina maana wewe umempenda mtu hivi.
Kila mtu na moyo wake.
Kwani wewe umpendi Ado? Mbona kama una hata habari yani hata upati pressure yoyote au ndio una uhakika
Mwenzako pambe.
Na mimi najuaje?
kwa chako chako.
Ah, yeye mwenyewe
Nampenda sana lakini kashanivuruga kiufupi. Sema ndio hivyo navumilia. Mimi ni mwanamke. Navumilia.
Sasa dawa swala lao tuliekeje mwana?
Noma. Cha kufanya hapa apigiwe tu.
Tuliekeje
Namba sipo ya Ado.
kwamba tumpigie simu Ado aseme kati ya hawa yani. Sasa
Yaani sio aseme Ado inabidi aje hapa.
aje. Kwa sababu gani tukisema hapa Ado tumpigie tu simu hivi kusema si nini, huyu anaishi naye ujue. Simu hadi mpaka leo mmeamka wote na Ado.
Ndio.
Ah, ni hawa bwana wanaishi.
Sasa usichati naye kwanza sasa sisi tutakaompigie, usimwambie chochote.
Ah, wewe usimwambie chochote, usimwambie chochote, usimtumie message, usimtumie message. Sasa sababu utamstua. Aje hapa. Sasa hizi yuko wapi Ado?
Yupo kazini.
Wapi kazini kwake?
Usilie basi, usilie.
Yupo Tegeta huko karibu na nyumbani, sio mbali sana.
lazima nijisikie vibaya.
Anafanya kazi gani Ado?
Anafanya kazi ya bodaboda.
Boda boda.
Ndio.
Na muda huo atakuwa wapi umesema?
Kwa muda huu sijajua maana kazi yake ni bodaboda, si unajua?
Sawa, sasa hapa Zuu nisikilize. Mwenzako si mwana hana hata pressure, ametulia tu kawaida, ushansoma. Na nyinyi sioni sababu ya nyinyi kugombana. Nyinyi kwa sababu nyinyi ni wanawake, wewe ulikuwa hujui kama mwanaume wako labda na mwanamke mwingine nje. Na wewe ulikuwa hujui kama huyo mwanaume wako pia labda yuko na mtu si anaishi naye ndani, ulikuwa uelewi.
Ndio.
Hapana, kuna kitu ambacho kinaniumiza. Kwa nini huenda akicheti meseji mimi na yeye, huenda anafuta akifika kwa mke wake.
Ya ndio hivyo. Sasa ndio maana nakwambia wanaume sisi ndio kama sungura tu, unajua.
Wewe unakaa naye ndani?
Sisi sungura.
Mimi anakujaga, mimi nakutanaga naye tu.
Ndio maana nasemaje, swala zima hapa ngoja mchizi aje. Yaani hili swala hili tulimalize, mshikaji aje hapa au nyinyi mnasemaje?
Pigie simu.
Mnasemaje aje hapa?
Eh, aje.
Mpigie simu.
Wasikia mimi niandikie namba za Ado.
Ya.
Niandikie namba zake.
Inawezekana anachezea watoto wa watu akili. Pigie simu.
Niandikie namba zake hapa.
Watoto watu wazuri wanahangaika hivi.
Jamani, swala zima hapa lishakuwa limefika limekuwa gumu kwa sababu kutokana na mazingira hawa juani, lakini mshikaji anaonekana ndo huyu anaishi naye miaka miwili, lakini huyu dada pia yupo naye kwenye mahusiano kwa muda wa miezi 6. Umeona sasa?
Miezi 6.
Sasa swala zima inabidi hapa tumuite mshikaji aje hapa. Yeye ndo aje kusema kwamba swala zima limekaeje, kwamba ni kulia au kushoto. Ushansoma? Yaani atuambie imekuwaje tena ana mtu mwingine wa miezi 6 kati yuko na mwanamke ndani anaishi naye. Kwa hapa mimi nataka nimpigie simu mshikaji afu nimuite hapa ili tujue jambo tutalimaliza vipi. Si ndio hivyo?
Ya, tunaomba utulivu.
Lakini mimi naomba jamani, akija utulivu, tuko barabarani, sisi tukajaza watu hapa tukaja kutushangaa.
Kati ana aibu.
Ushansoma?
Ah.
Maana hivi tu tunapita na kwa watu angalia.
Nisikia wewe nani wewe?
Sasa tukishaanza kupiga piga kelele hapo mambo yatakuwa yatakuja kuwa mengi. Kwa hiyo tutulie.
Wewe wa miezi 6 utulie.
Kama semaje?
Sawa sawa.
Ah, kwani mpigie mshikaji. Mimi nampigia jamani mshikaji hapa.
Dada mpaka amekuwa mwekundu mwanangu.
Ombe Mungu mshikaji naye apatikane. Ah, aje. Zuu tulia, acha mapepe. Wewe unalia nini?
Usilie basi Zuu.
Tulia bwana Zuu.
Mwenzako pambe kule na ana miaka 2.
Mwenzako miaka 2 lakini ana habari, laini kabisa.
Pole, tunajua penzi jipya linauma.
Penzi jipya unalia tena. Mbona mwenzako kitambo afu yuko kawaida.
Pole.
Dadangu kwa mandoo. Ah, line busy, kila nikipiga line busy. Nimpigie tena.
Yaani wewe umekutana na mke mwenzio ujali wala nini?
Komando huyo. Simu inaita jamani. Oya inakuaje? Oya inakuaje mwanangu?
Poa sana na vipi?
Fresh kama kado.
Ah, bana fresh. Nani huyo?
Oya ado eh.
Eh.
Oya samani bwana mwanangu, mimi niko maeneo ya Nyaishozi hapa mwanangu, nimepewa namba zako hapa. Wewe uko pande zipi mwanangu?
Ah, mazingira nipo kijiweni hapa.
Sasa hapa kuna abiria hapa kwenye Nyaishozi ya mwanangu hapa, unasema bila umpeleke mwanangu, dakika 2 basi tokea hapa.
Ah, da, sema mimi chuma yenyewe sina hapa, nimemwachia mchizi nini mwana. Iwaka mwana.
Ah, pikipiki yako umempa mtu?
Eh, unajua. Eh.
Sasa wasikia?
Eh.
Hapo wewe uwezi ukapata labda pikipiki nyingine ukaja yani ukaja nayo wewe.
Yaani mimi nije au nikuunganishe na mtu hapa aje kuchukue?
Ah, mimi nataka uje wewe, maana mimi nimepewa namba yako wewe ujue hapa.
Ah, sasa mimi nije kufanya nini tena mjomba? Mimi nishakwambia chuma sina.
Ah, sikia, mimi niko Nyaishozi hapa mwanangu. Kuna kipengele hapa niko nacho. Sasa ndio nikapewa namba zako, umeona bwana? Kwa mimi nakuomba mwanangu, kama una time mwanangu, njoo tuzungumze mwanangu, tulimalize hili swala, tuliweke sawa au vipi mwanangu? Mimi nauli yako na clear na kurudishia.
Hatuwezi kuzungumza kwenye simu babu mpaka nije.
Yaani ni vyema zaidi uje maongezi ya simu na maongezi hivi uso kwa uso kidogo inakuwa tofauti sana, umeona? Kwa mimi niko bora uje tuonane ana kwa ana hapo. Ni jambo dogo sana mwanangu, kwani ukija wewe linaisha chapo mwanangu. Dakika 2 tu mwanangu ado.
Hatutakaa sana.
Ah, tukai sana mwanangu, dakika 2 kama una time mwanangu, itokee hapa mwanangu, mimi na clear nauli yako. Wewe njoo mwanangu hapa tuzungumze, tujue tunaliwekaje jambo mwanangu.
Fresh, mimi nakuja hapo. Maeneo ya wapi sasa?
Hapa hapa Nyaishozi, yani ukishuka tu kwenye kituo hapa cha daladala, ukishuka mimi nakuona.
Baridi.
Ukishuka tu mkono wa kulia kuna jengo fulani la fence yake ya njano, utakutana tuko nje. Kwa upande wa ukivuka barabara kuna mafremu yamefungwa hapo, utatuona tumekaa nje, tuko wangapi? Tuko wanne hapo.
Baridi usiniweke basi babu.
Hapo utatukuta road. Poa poa.
Poa.
Jambo limekwenda vizuri jamani, mshikaji anakuja. Ado jamani anakuja. Kwa hiyo jamani, kama Ado anakuja, mimi nawaombeni dada zangu, dada yangu Zuu nakuomba.
Ya.
Huyu sina wasiwasi naye sana kwa sababu usije kana ndio umetulia hapo kwamba mshikaji akija uanze mapepe, atulia dadangu. Hivi hivi ulivyotulia, naomba utulie mpaka mwisho au vipi?
Ya.
Lazima nikiwashe.
Ah, angalia tena.
Nakwambia tena lazima kati tunataka tuyajenge.
Mwanza kutuchanganya tena. Yaani umeanza vizuri hapo utakuja kuharibu mwisho, ukiwashe vipi tena?
Haiwezekani anifanyie ujinga ujinga afu mimi ninyamaze kimya aka.
Sasa ujinga ujinga gani?
Ah, lazima nikiwashe.
Sasa sikia dadangu, mimi naomba aje tuzungumze naye kwa amani tu kwa sababu tuko baba ananipigia mshikaji.
Sisi tunataka utulivu. Sasa hao waende kule matofali kule au
Wasikia? Afu anaonekana alikuwa karibu juu, karibia anafika. Sasa sikizeni hapa akiwakuta nyie jao. Mimi nawaombeni nyinyi hapo.
huko kwenye matofali.
Nasikia nyinyi naombeni mkakae. Nendeni kule mwisho. Ananipigia nendeni kule mwisho, nendeni kule mwisho.
Endeni kule.
Kule mwisho. Akishafika ndo mje. Kule kajificheni kabisa kwenye kikona kile pale.
Msipigane huko sasa.
Chap chap jamani mama, au uende nao mwanangu. Nenda nao chichi, nenda nao sio kapigana.
Atapigana.
Sio kapigana.
Msipigane.
Wasio kaenda kurushana majudo. Oya mshikaji ananipigia huyo hapo mwanangu.
Halo.
Oya inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Umefika?
Eh, naona jengo la njano hapa naingia.
Upo kwenye jengo?
Jengo la njano hapa kuna miti miti na mafremu mafremu hapa naona mbele nimeelekeza.
Ah, nishakuona. Geuka huko, geuka huko.
Wapi?
Huko niko hapa mwanangu.
Ah, okay.
Njoo mwanangu tutajenge. Kwa mshikaji yule baya anakuja Fahimu mwanangu. Haya mambo bwana, haya yeah, mambo yanavuruga sana kichwa.
So mkali leo. Oh, anakuwaje mkali wa mambo? Kama kaa.
Ah, bana kinyamwe.
Ado.
Ya.
Inakuwaje mwanangu Ado?
Bana poa.
Wakati
Fresh, mbona makamera mzee wangu?
Ah, kawaida mwanangu, unaogopa kamera mwanangu.